E bana, mambo vipi? Niko na Nyami Simba. Nyami muda mrefu kweli tumemtafuta, lakini mambo yamekuwa mengi kweli kweli na matukio mengi yamepita, lakini leo tuko naye. Nyami, mambo vipi?
Da, fresh brother.
Siku nyingi zimepita, hebu tuambie ubize ama nini ambacho kilikufanya tusikuone?
Siku nyingi kweli zimepita, hakuna kitu kikubwa zaidi ya ubize tu wa maisha kidogo. Kuna vitu kidogo sasa hivi vimetokea kidogo vinaniweka bize kidogo, tunawatafutia watoto riziki kidogo. Alafu tumekuwa sio wakaaji sana wa mjini sasa hivi, tunaondoka ondoka sana kidogo mikoani huko. Tunatafuta riziki za watoto na maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo ndio maana kidogo tumekuwa bize. Lakini always Nyami Simba yupo na nitazidi kuwepo, na ndio maana leo umenitafuta umenipata. Unaona eh? Mwenyewe unajua chimbo unakonitoaga, umenipata kwenye chimbo hilo. Kwa hiyo mastori yapo mengi, mastori yako mengi. Yeah, nafikiri wadau na wale wadau wa Nyami Simba, wadau wa Shingo TV, yeah, wataenjoy.
Nyami, tumeona baada ya usajili zilichezwa mechi za ufunguzi, tukaona kiwango cha Simba, cha Yanga na timu zingine pia. Hebu niambie kwa jinsi ambavyo uliona usajili uliofanyika kwa watani wako pamoja na timu yako. Je, ulivyoona hizi mechi ambazo zimechezwa hadi sasa hivi, kiwango kikoje kwa upande wako?
Before kabla ya ligi haijaanza, kuna kitu ambacho mimi nilizungumza, nilisema kwamba nilikuwa natamani siku moja ije iwe kwamba Simba, Yanga, Azam zote ziwe zina wachezaji wazuri, kusitokee kuna timu dhaifu, zote ziwe strong, afu tupambane kwenye ligi ya ndani. Hapo ndo ndajua kabisa kwamba fulani kabeba ubingwa kwa jasho na damu. Lakini huwezi kuwa unakuwa bingwa alafu unaangalia hizi timu mbili hizi, moja dhaifu. Yaani kati ya timu tatu tunaziangalia sana kwenye ligi yetu ya Tanzania, Simba, Yanga na Azam. Lakini Yanga huwezi kubeba ubingwa Simba akiwa kidogo unaona kabisa dhaifu au Azam dhaifu. Unaelewa? Ya Simba vile vile huwezi unabeba ubingwa Yanga akiwa dhaifu au Azam anakuwa dhaifu. Msimu huu naenda kuikuta ligi ya moto sana. Naenda kuiona ligi ya moto, kile ambacho nilichokuwa nimetarajia before kwamba sipendi hiki kitu kitokee, na naona msimu huu kabisa yani kimekuwa hakipo kile kitu. Kila timu iko vizuri, ina wachezaji wazuri. Tunaiona Yanga imeacha wachezaji wazuri na wengine wameondoka wenyewe, lakini bado wameweza kumaintain status yao, kuwa na wachezaji wazuri zaidi na wamepata kocha pia mzuri zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho naona kabisa wanazidi kumaintain ile uhai wao wa kusurvive kwenye msimu kwenye ligi ya ndani. Pia timu yangu ya Simba msimu huu wamefanya kitu konki sana, wamefanya kitu ambacho sisi mashabiki tulikuwa tunapiga kelele toka muda mrefu na wanachama kwamba tunahitaji timu isajili wachezaji wa maana. Unaelewa, wachezaji ambao watakuja kuleta ushindani mtu atakapovaa jezi ya Simba na kuingia dakika 90 uwanjani. Kwa hiyo msimu huu unaona kabisa, ndio maana unaona kelele za mashabiki sio nyingi kama msimu uliopita kwamba wale viongozi wamefanya kile ambacho sisi tulichokuwa tunakitaka. Unaelewa? Kwamba wametuletea wachezaji wa madaraja makubwa kabisa, wachezaji wazuri kabisa. Kilichokuwepo sasa hivi kwetu sisi Simba Sports Club, kidogo tuna shida, tunaangalia kwamba benchi la ufundi kocha anafaa au hafai. Unaelewa? Japo tunashinda vizuri kabisa, unaelewa, goli nzuri kabisa tunashinda, na mpaka sasa hivi tuko watu wa pili ni pale kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Unaelewa? Kwa hiyo tunaangalia ni jinsi gani kocha anavyoweza kukitengeneza kikosi chake kikawa cha ushindi zaidi kwenye ligi kuu mpaka mashindano makubwa. Hicho ndo kitu ambacho sasa hivi tuna focus na watu wanakiangalia hicho. Lakini juu ya wachezaji mmoja mmoja, Simba hatuna shaka juu ya hilo. Tunajua kabisa tuna kikosi bora zaidi, tuna kikosi kizuri zaidi. Nimeona watu fulani mashabiki na watu fulani wakawa wanatania kwamba kwenye mashindano ya Super League ambayo yameanzishwa, Simba hawezi kuperform vizuri kwa sababu tumepangiwa na Al Ahly. Unaelewa kwamba Simba shughuli yake imeishia hapo. Sisi mashabiki na wanachama na wale wapenzi wa mpira tumetofautiana sana juu ya maoni ya mpira na uwezo wa kuangalia mpira. Unaelewa, kimbinu zaidi na uwezo wa kuangalia mpira kwa kile kitu kimoja. Unajua kuna kuangalia mpira, kuna mechi za kuangalia zile mechi tunasema, kwa mfano tunakutana na Al Ahly kwenye mechi za Klabu Bingwa Afrika. Unaelewa? Na kuna mechi sasa hivi ya Super League Africa. Super League Africa ni ligi ambayo imeanzishwa ni ya kwanza, kwamba Al Ahly anacheza kwa mara ya kwanza na Simba Sports Club kwa mara ya kwanza. Unaelewa? Kwa hiyo huku hatujamjua nani mbabe. Huwezi ukazungumza saizi kwamba Al Ahly lazima atamfunga Simba. Kila kitu kina mwenyewe. Unaelewa? Kila kitu Kina mwenyewe. Unamuona Real Madrid UEFA anaweza akademba dema, lakini akifika mbele huko anakuwa wa moto. Unaelewa? Unamuona Al Ahly mwenyewe kwenye mashindano ya Klabu Bingwa Afrika anadema dema mwanzoni, lakini mwishoni anakuwa moto. Kwa hiyo huwezi jua, labda Super Africa imeandaliwa special kwa Simba kwamba akafanya vizuri zaidi kuliko hata watu wanavyotarajia. Unaelewa? Kwa hiyo kila kitu, kila kwenye kinyang'anyiro kuna mwenyewe master. Unaelewa? Haya mashindano hayana master. Kwa hiyo kwa msimu huu yanavyoenda kuanza mpaka atavyoanza kutamatika ndo tutajua master ni nani. Unaelewa? Kwa hiyo huwezi ukazungumza zaidi. Ila nizungumzie kwamba tuna mechi nao Al Ahly. Mechi ni nzuri sana, mechi ni nzuri sana. Na uzuri zaidi au ubaya zaidi tunaanzia nyumbani. Tunaanzia nyumbani afu tunaenda kumalizia kule kwao. Mimi niwaambie mashabiki wenzangu wa mpira wa Tanzania na wale wote wapenzi wa Simba Sports Club, tuna timu nzuri, iko strong zaidi, kuanzia nyuma kwenye ukuta, winga za pembeni, katikati mpaka kwenye umaliziaji. Unaelewa? Inategemea tu kocha atapangeje kikosi chake. Kwa sababu nafikiri benchi la ufundi kuna baadhi ya watu wengine wapo, kuna baadhi ya clip wataziona tulizocheza na Al Ahly hapa nyumbani tukamfunga goli moja mpaka wanamchukua Jose Luis Miquissone. Unaona, tulienda kule kwao tukacheza tukatoka goli, tukatufunga goli moja. Watazipitia zile, wataangalia kitu gani cha kuongeza, lakini nina imani kabisa Al Ahly mwenyewe sasa hivi yuko anakesha, anaombeleza kwamba asipate dhahama ya Simba. Asipate dhahama ya Simba. Na uhakika uwanja wetu wa nyumbani, kila siku tunasema Lupaso atoki mtu, yule mwamba akitua hapa tukimkanda za kutosha, akipigwa 3 bila, akipigwa 4 bila, hana ujanja. Hana ujanja.
Nyami, hapo hapo kwenye Al Ahly watu wanasema kwamba mshawahi kumfunga. Kwa hiyo swala la kumfunga sio shida. Watu wanatamani kuona Simba ikimuondoa kabisa Al Ahly. Je, kwa kiwango ambacho Simba amekionyesha, unaiona hiyo nafasi?
Ya, mi nafasi naiona, ndio maana nimekuambia nafasi naiona ya Al Ahly kupata mfupa mgumu sana trip hii kwenye mashindano ya Super League, kwa sababu huyo Simba mwenyewe anahitaji heshima sasa hivi Afrika. Unaelewa? Al Ahly ameshajipambanua sana Afrika. Unaelewa? Simba anahitaji heshima Afrika. Ni timu kubwa, unaelewa, kwenye media, kwenye social network, timu kubwa sana. Lakini maajabu, watu wanataka kuona Simba na maajabu gani, mbona ni timu kubwa? Unaelewa? Yaani kitu ambacho wapenzi wa mpira wa nchi tofauti, hususani Tanzania na nchi zingine tofauti nje ya Afrika. Maana yake Simba ni timu ambayo inapendwa mpaka nje ya Afrika. Unaelewa? Kwa hiyo watu wanataka kuona maajabu ya Simba Sports Club kwenye football itaenda kufanya nini. Sisi kuhusu swala la fans engagement wanaita kwamba sisi kwetu tuko vizuri, kwamba mashabiki tunao wa kutosha sana. Yaani ndio maana Simba wakitaka jambo lao sasa hivi, yani wakiliachia sasa hizi, yani mpaka kesho asubuhi duniani limeitika. Unaelewa kwamba tuna huo uwezo mkubwa sana. Unaona, ndio maana Simba unakuta waongeaji kama sisi, watu wasemaji wa mpira wanachosema hiki, tuko wengi, afu tunazungumza vitu vya uweledi zaidi, kwa sababu Simba imeshajipambanua. Sisi sio kama wale wengine, ukizungumza unakuja kufuata unaambia hiki hapana. Sisi huku tumepewa uhuru. Yani hata wale viongozi wetu wenyewe wanajua. Na ndio maana wametengeneza kabisa yaani wametengeneza kabisa nafasi yetu sisi kwamba hii ni nafasi yenu nyinyi, zungumzeni nyinyi. Sisi tunaweza tukakopi baadhi ya vitu vyenu mnavyozungumza tukaja tukavifanyia kazi huku ndani. Unaelewa eh? Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo niwaambie kwamba uwezo wa kumtoa Al Ahly kwenye mashindano ya Super League ni mkubwa sana huko kwetu sisi Simba. Cha msingi na cha muhimu ni jambo moja tu. Kila mwana Simba popote alipo, unaelewa, tuanze kutengeneza mshikamano. Mshikamano ambao ndo ule tunaosema Simba nguvu moja. Unaelewa? Ile nguvu moja mimi naisemea kila siku. Wazee wetu walikaa waliifikiria sana, wakaweka ile slogan ya nguvu moja. Ile nguvu moja inahitajika sio tu kwenye mechi na Al Ahly, kwenye jambo lolote la Simba inahitajika nguvu moja. Viongozi kama viongozi wa Simba wameshafanya kile walichokifanya, wametuletea wachezaji. Unaelewa eh? Benchi la ufundi ndo lile pale lile. Unaelewa? Tunaliona benchi letu, wachezaji ndo wale pale. Kwa kinachohitajika matawi ya Simba Sports Club, sawa, yote yaliyopo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, tuungane. Sawa. Wapenzi wa Simba Sports Club popote pale walipo waungane kwa jambo moja tu, Kwamba Mwarabu huyu Al Ahly ambaye tunamfungaga Lupaso trip tunatakiwa tumtoe kwenye mashindano ya Super League ili sasa pale tuonyeshe ugentleman wetu, tuonyeshe umwamba Afrika kwamba tunavyomtoa Al Ahly kwenye yale mashindano, kwamba Simba Sports Club inajionyesha wazi kwamba sasa ina jambo kubwa inaenda kufanya ndani ya dunia ya mpira. Maana mpira una dunia yake. Ndani ya dunia ya mpira tunaenda kufanya vitu vikubwa zaidi, na pale heshima yetu itazidi kuwa kubwa zaidi, tofauti na watu wanavyoichukulia Simba sasa hivi. Wanaichukulia kama vile timu ambayo imejiweka wazi zaidi kwenye mitandao ya kijamii, imejiweka wazi zaidi kwa mashabiki kuwa wengi, lakini hawana maajabu. Unaelewa eh? Kwamba sasa tunaenda kuonyesha maajabu.
Maajabu.